Majasusi kutoka Nairobi wanatarajiwa kuendeleza uchunguzi dhidi ya kifo tatanishi cha Laban Lang'at, daktari wa nyanjani aliyepatikana amefariki ndani ya hospitali ya rufaa ya Nakuru, kubaini kiini cha kifo chake. Hii ni baada ya wapelelezi wasioruhusiwa kuzungumza na wanahabari kudokeza kuwa uchunguzi unaangalia iwapo kifo cha Lang'at kilisababishwa na majeraha yaliyotokea baada ya kuanguka kwenye mtaro aliyopatikana. NTV ilizungumza na watu wengine wawili waliotangamana na mwenda zake kabla ya kukumbana na mauti yake na kupata picha nyingine ya CCTV ikionyesha safari ya mwisho ya daktari huyo. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi ana mengi.
Baada ya Laban Lang'at kuondoka kwenye eneo la burudani huko London saa 6:09 anavyoonekana kwenye picha hii ya CCTV, anadaiwa kutembea kutoka eneo hilo kwa takriban mita 700 anapoonekana kwenye picha hizi za CCTV iliyoko kwenye makutano ya kutoka Nakuru kuelekea Kabarnet na barabara ya ASK Showground. Ni saa 6:21 Jumamosi tarehe 13. Laban anaonekana akielekea kituo hiki cha kujiburudisha ambapo anakutana na Emmanuel Cheruiyot, mlinzi wa eneo hilo.
Akakuja akatuambia naenda medical. Sasa ile harakati ya kusema medical, mimi nikadhani huyu anaenda kuona mgonjwa, sikuwa nimejua kama yeye ni daktari ama nini. Sasa nikadhani anaenda kuona mgonjwa, na ile harakati alikuwa amelewa, nikaambia wewe fanyaje, tafuta pikipiki, sababu hiyo njia ya kwenda hadi medical huwa ni giza.
Muda mchache baadaye, Laban anaonekana akielekea kwenye barabara kisha kurejea alipokuwa Emmanuel kabla ya kurudi kwenye barabara na kuisimamisha pikipiki hii na kuiabiri.
Mtu wa kwanza alikuja na pikipiki, wakasikizana bei au kusikizana bei vizuri. Huyo akaenda. Sasa mimi nikasema huyo ana maybe pesa. Mimi sikuwa na shughuli tena, nile nikaendelea tu na kazi yangu. After few minutes tu nikamwona ashapanda pikipiki akaenda. That's why the following day nikasikia ati aliuawa.
Tulizungumza na Dominic Yegon, mwanabodaboda aliyembeba.
Nilimpata akitoka Havana Club, kamuuliza kazi kama anaenda. Akaniisharia tu kwamba haendi. Mimi nikaachana naye akaenda kwenye alikuwa anaenda. So mimi nikakaa like about some few minutes hapo, like 10 to 15 minutes. So on my way nikapatana naye. So si mimi nikasimama. So wakati nilisimama nikapata ni kumbe the same guy mwenye niliuliza kazi pale akakataa. So akaniuliza, akaniambia nimpelekee.
Tunarejelea safari hiyo ya mwisho ya mwenda zake alipopanda pikipiki kuelekea hospitalini. Dominic ananieleza kuwa Laban alikuwa mnyamavu katika safari hiyo ya takriban kilomita 1 kutoka makutano hiyo hadi hospitalini alikomshukisha. Tunalazimika kuacha pikipiki kwenye lango la kuingia wadi za hospitali hiyo kwa kuwa haziruhusiwi. Na baada ya kutembea kwa takriban mita 200 tunawasili katika eneo Dominic alikomshukisha daktari huyo.
Na ulionyeshwa twende ukaonyeshe
Laban anasemekana kutembea kuelekea hospitali ya kujifungua ya Margaret Kenyatta ambapo ni umbali wa takriban mita 100 kutoka eneo aliposhuka, mwili wake ukipatikana katika mtaro huu.
So mimi nikampeleka vizuri hadi huko kwenye alikuwa ananiambia tufike. So kufika hapo junction ya kwenda mochari na kwenda Margaret, akaniambia niachie hapa brother. So mimi nikaamua kumwachia hapo kwenye ameniambia nimwachie, akanitumia pesa yangu na mimi nikajiendea. Mimi nilimwacha akienda direction ya Margaret. So kama alirudi akatana akaenda hii side nyingine, mimi labda nilikuwa nishaenda. Gate niliingia tu taratibu, hakuna ananiuliza kitu.
Eneo hilo la mkasa ni chini ya mita 50 karibu na lango la kuingia kitengo hicho cha kujifungua. Japo Laban hakuwa kazini usiku huo, haifahamiki ni kwa nini alielekea upande wa juu wa hospitali hiyo licha ya barabara ya kuelekea makazi wanakoishi madaktari hospitalini ikiwa upande mwingine. Makachero hata hivyo wamesema kuwa kamera za CCTV hazikuwa zinafanya kazi, kinyume na ripoti iliyotolewa na uongozi wa hospitali hiyo wakidai kwamba rekodi za CCTV za usiku huo uliharibiwa. Ruth Sarmui, NTV, Nakuru.
So, lakini sijui kama inaweza fika madaktari.